Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Bana, tuko na Prince Amigo. Mzee ni aje?
Fresh kabisa.
Wema?
Wema.
Mzee umeadimika sana. Sema juzi bana, wakati zimetoka zile category za tuzo nikasema mzee wangu sijamuona. Pamoja na watu ambao wametoa hit sana mwaka jana na miaka yote huko nyuma. Imekuwaje au kupeleka kazi pale mzee wangu?
Ah. Kazi zimekwenda lakini ndo hivyo tena, wajuzi wengi, roho mbaya na chuki za ajabu ajabu zisizojulikana. Kuna mtu mmoja tu na watu wawili watatu wengine wakasema ah, huyu atasumbua kwenye tuzo akiingia eh. Wakanimwaga huko. So fresh tu, mimi na tuzo zangu Swahilini nyingi tu.
Unasema wajuzi wengi, wakati BASATA wanatangaza walisema msanii ndo anakuwa anapeleka kazi afu wao ndo wanachagua ni kazi ipi ambayo itakiwa ingie, lakini ukisema wajuzi wengi it means kuna watu wa taarabu pale ndani ambao wanasema hivi na nini.
Huwezi kunominate wasanii wa taarabu bila kuwepo watu wa taarabu. Kwa lazima kuna watangazaji, kama kulikuwa kuna kiongozi wa muziki wa taarabu yupo ambaye yupo katika hiyo cabinet, ndo wao wanaochagua. Kwa hiyo ila mimi kazi zangu zilikwenda tena, niliingia kwenye categories kama tano hivi kwa jinsi ya manager alivyoniambia, mkurugenzi wangu.
Ndio.
Alipeleka msanii bora wa kiume wa taarabu, nyimbo bora ya mwaka ya taarabu, bendi bora, nyimbo bora ya kwangu ya Cheni Porojo.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini cha ajabu nyimbo yangu ni ambayo sio ya kwangu, nyimbo ya bendi nyingine.
Alisema hivyo ni nani?
Hapo hapo kwenye kabineti hiyo wakasema hii sio ya Amigo, hii ya Jahazi. Sasa nikaona hizi mambo zikoje? Mbona watu wanaonyesha chuki za wazi wazi? Mbona watu wanaonyesha kabisa ni dhahiri wananiogopa sana, wananihofia sana mimi. Alafu nikanajiuliza kwani yani kitu gani ambacho kimeongezeka kwangu mpaka watu wananihofia hivyo, wanashindwa kuniweka katika hizi nani hizi mambo. Kilichoniuma zaidi ni kwamba poa fresh, wasijaweka bendi, hawajaweka nyimbo bora za kwangu kwenye kile kipengele kile cha msanii bora wa kiume wa taarabu.
Ndio.
Yaani kile ndo kimenichanganya sana, afu nikajiuliza imetumika vigezo vipi kuwepo Mwenye Mkuu na Mzee Yusuf peke yake, wawili tu.
Okay.
Wakati categories zote zina wasanii watano watano sita sita. Kwa nini ya taarabu wawepo wawili tu? Ina maana kwamba ni mchongo.
Umechukua mpengo.
Yaani ni mchongo umepangwa, yani kwamba tufanye hivi. Ah, wengine piga bunda huko. Wewe leo unaweza kuzungumza taarabu kumfananisha mzee na Abdul Misambano kwa kuimba?
Hapana.
Sasa unamwachaje Abdul Misambano kwenye mwimbaji bora wa muziki wa taarabu? Kuna kina Omari Tego wapo. Kwa nini usiwaweke? Basi sawa, usituweke sisi vilaza ambao tunachukiwa, hatupendwi, wenye damu mbaya. Basi waweke hata tuwaone hawa Kongo ambao wanajua kuimba muziki wa taarabu. Mnaenda kuwaweka watu wawili kwa jua kabisa huyu hawezi kukompea na huyu, lazima atashinda tu kivyovyote. Yaani hiyo, yani atashinda tu. Kwa sababu alowekwa naye chini, hata ukimuuliza mtoto au nani hamjui. Umeshafahamu sio? Hamjui huyu ni nani.
Okay.
Ndio hicho kilichofanyika. Kwani tuzo za mchongo tu, yani kwamba hata kama wangetaka kufanya hivi basi wangempa tu mtu. Lakini sio yeye bwana, wewe njoo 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 sehemu fulani uje kuchukua tuzo yako. So hivi utuumize vichwa. Hivi unatuvunja moyo na sisi wengine ambao tumejiamua kujiajiri wenyewe. Juzi na jana wakati jamaa yupo ameenda kulialia misikitini huko. Huku tulikuwa tunapambania sisi muziki ambao yeye alikuwa anauombea mabaya.
Nani kwa analia miskini?
Huyo huyo utamjua huko huko. Wewe angalia kwenye tuzo kuna nani na nani. Ushanifahamu sijui?
Kuna mzee Yusufu na Mwenye Mkuu.
Ndo hao yoyote unayemwona wewe mweke ashakulialia misikitini huko. Na kauombea sana mabaya muziki, kaiombea sana mabaya bendi yake ambayo sisi tulikuwa tunatafuta riski 1 2 3 kwa ajili ya kizazi chetu. Lakini leo hii karudi ndio yeye anaonekana bora tena. Sisi tena hatupo kwenye ramani tena. Tumetolewa tena, tunaonekana sisi vilaza. Kwamba tulichokuwa tukikifanya ni kwa faida ya watu fulani. Wakati huo ndani ya miaka 4 nyuma sisi ndo tulikuwa tuna survive na kupigania muziki wa taarabu. Leo tunaonekana hatupo, hatujulikani. So hichi kitu kikweli kimenivuruga akili, yani nikasema poa hii, lakini kheri yote kheri, unajua likuepukalo lina heri na wewe. Ningeingia kwenye tuzo mwisho wa siku ningeenda kufia barabarani labda, siwezi kujua. Ya Mungu mengi, hii binadamu tulivyokuwa tuna chuki za waziwazi. Mimi nahitaji watoto wangu waishi maisha mazuri. Sitaki watoto wangu waje kuishi maisha mabaya kama naoishi mimi baba yao. So nachokifanya, I don't have a time, sitaki kufikiria. Mimi nachoangalia nafanyaje kazi. Tuzo wapeane fresh, safi, ila tutakutana kazini. Alafu ndo watu watajua sasa alopewa tuzo alikuwa stahili kwa atakiwa apewe tuzo mtu mwingine. Yeah.
Mimi nina swali moja, of course limeleta mgogoro sana pale Instagram. Steve Nyerere bwana amekuwa msemaji wa wanamuziki wote. Lakini kuna kauli ambayo alitamka Mwana FA ambayo kidogo inaleta ukakasi, kutolea mfano kama ndugu zetu wa taarabu wanataka Yusuf mzee Yusuf awe msemaji wao, basi
Steve Nyerere.
awe mzee Yusufu awe na Steve Nyerere awe msemaji wao. Na hii ni kauli ambayo of course Steve Nyerere wakati anafanya press alisema ni kama wasanii wa taarabu wamezalaurika. Sasa sijui kauli unaifikaje na vipi mzee Yusuf anafaa kuwa msemaji wa wanamuziki Tanzania?
Huyo Steve Nyerere anafaa kuwa
Steve Nyerere.
kwanza mheshimiwa amechemka, yani katumia mihemko. Mihemko yake imemfanya afeli, kwa sababu hata kule kwao asili yao ni muziki wa taarabu. Umeona? Ehe, ni asili ni muziki wa taarabu. Sasa huwezi kuwadharau mama zako na baba zako ambao walikuwa wakifanya muziki. Ushanifahamu sio? Kwa hiyo maana unawatukana hata wazee wako. Kwa maana nyinyi taarabu ndio hamna thamani. Na wakati usikute kalelewa kwenye misingi ya muziki wa taarabu. Umeshanifahamu sio? Kwa hiyo kawatukana wazee wake, katushusha sisi, kutudhalilisha kwamba taarabu inaonekana haina maana, haina msingi wote. Yaani ipo tu. Kwamba unaweza katukana wazazi wake, katukana wazee wake, kuona kwamba muziki wa taarabu hauna hadhi. Steve Nyerere ana hadhi ya kuzungumza popote, hata serikalini akipewa kitengo ana uwezo. Steve ana baraka zake, Mwenyezi Mungu amempa baraka zake. Steve ana nguvu, Steve ana ushawishi wa kutosha. Unasemaje leo Steve eti hafai kuzungumzia labda tuseme shirikisho kuwazungumzia wanamuziki? Haya basi, anayeweza kuzungumza mbona hamkumchagua kipindi chote? Mimi kwanza nilikuwa sijui kama shirikisho lipo. Baada ya Steve Nyerere kuchaguliwa ndo nikagundua kumbe kuna shirikisho la wanamuziki wote. Ndo nakuja kugundua baada ya Steve Nyerere kuchaguliwa. Alafu mimi kwa mujibu wa mimi nilivyokaa nikasema Steve anaweza, huyu jamaa anatupenyesha kwa sababu Steve ana mifumo mingi, Steve ana kanyuta kake ka upendo, anapendwa tu, ana uwezo wa kupita hapa akapita pale akapita hapa akauzungumzia muziki ukafika. Imagine, angalia zile mama ongea na mwanao, mama si sema na mwanao zile za Mama Samia Suluhu. Kipindi yuko makamu wa rais, I remember. Hizo nani JPM marehemu ndo alikuwa rais. Steve alikuwa na push ile mama ongea na mwanao, alikuwa anahakikisha anasimama huko anasimama huko, Bongo Flava karudi nani, Bongo Movie karudi, wakawa wanapata nafasi kubwa. Kila nini hizi za makampeni ama sasa kanatokea sasa mpaka hizi mambo zingine za kawaida Bongo Movies wanaitwa. Steve pia kuna nguvu yake imetumika kubwa ya ushawishi. Angekuwepo leo hii, mimi naamini leo kama ataendelea kuwa msemaji wa wanamuziki fresh tu, kwa sababu mwamba anacho hicho kipaji cha kuzungumza na kuwashawishi wasanii, watu waelewe kwamba sasa kuna shirikisho na linahitaji 1 2 3. Steve anaweza kupita popote pale. Steve anaweza kwenda kwa Mo, akaenda GSM, akasema aende labda sio kwa nani, aende kwa nani, aende kwa labda sio Vunja Bei. Ana uwezo Steve, akaenda akazungumza, bwana shirikisho liko hivi, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Steve ushawishi, baraka hizo kapewa na Mwenyezi Mungu. Sasa unakuja unamshusha hadhi kumwambia kwamba kama watu wa taarabu wanataka Steve ndo awe msemaji wao. Aisee, wamemkosea. Unajua yule ni mtu na familia yake. Yaani ifike hatua Tanzania uhuru wetu sawa, hata kama unazungumza wewe una cheo fulani ama una kitu fulani, ifike hatua pia uheshimu huyu mtu ana familia nyumbani, ana watoto wake wanaangalia. Unajua hizi platforms zinaishi eh? Na hata kama mtoto mdogo akija kukua akigoogle tu ama akiingia YouTube akiandika jina la babake Steve Nyerere au akiandika Prince Amigo, anakuta vitu vyote vya babake, kama alitukanwa hapa, akasemwa hapa, baba naye alikoma hivi. Kwa hiyo unamjenga pia mtoto anakuja kuona dai bwana, kumbe vita na yeye sasa anaishi sasa kiadui. Hawezi kuwa rais wakati vita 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 ni vita mura, na yeye anataka kuishi hivyo sababu babake kashasilibiwa sana, na yeye anaangalia mtoto wa fulani, yule mtoto wa Amigo baridi, ngoja tuishi humu. So tusipitilize mipaka ya kusemana sana. Kama wewe unaona hili halifai, itumike utaratibu mdogo sana wa kuzungumza ile, lakini sifikia tu yani mpaka unamwapiza mtu au unamtukana mtu au unamsema mtu vibaya, unamshusha hadhi kwamba yeye labda hana nafasi. Steve Nyerere kajitengeneza muda mrefu, jina lake ni mkubwa sana. Mi kwangu ni mkongwe sana, na mheshimu na mheshimu na mheshimu tena. Akiwa hata sawa kama wanavyosema wao kwamba basi awe tuzungumzie sisi taarabu, mimi nampitisha. Kama wao wanataka sisi awe wataarabu, si kwetu sisi tunamchukua kwa sababu tunaamini taarabu yetu itarudi kwenye ile nafasi ambayo sisi tunaitaka.
Kwa nini wao
Steve uwezo huwa nao wa kuzungumza hivyo na kufikisha mziki.
wasanii wa Bongo Flava wanatolea sana mfano kama wasanii wa taarabu? Imekuwaje?
Lakini wakati wao sasa hivi ndo wanaimba sana taarabu kuliko sisi watu wa taarabu. Yaani kila siku wao ndo wanaimba sana taarabu kuliko na watoto sote wa kike, watoto wa kiume ndo wanaimba taarabu kuliko sisi. Wanachambana hatari huko.
Bongo Flava? Ai, si taarabu wenyewe sasa hivi tumekaa kimya. Ndio maana unaona mimi hadi leo sijaachia nyimbo mpya kwa sababu bado taarabu zinaimbwa kwenye Bongo Flava. Kila kukicha mwanaume huyu kaimba hivi, mwanaume fahamu. Kila siku leo anaimba hivi, leo anaimba hivi, anaimba hivi, anaimba hivi, wanachambana. Ndio maana kuna mtu alisema sasa hivi wa Bongo Flava ndo wanaimba sana taarabu. Sasa taarabu yao wanaimba sana matusi. Sisi hatuimagi matusi. Sasa wao wajipange. Watoke kwenye taarabu yao waje kwenye Bongo Flava waimbe. Waache wao taarabu. Sisi tuendelee na taarabu yetu. Yaani Bongo Flava waache taarabu, sisi ndio tuendelee na taarabu yetu.
Yeah.
Kama unaona sisi tunafaidi basi na wao waje waanzishe bendi kabisa, waache kuimba taarabu kwenye Bongo Flava. Yaani hizo waache. Watu waache wenye, yani waache taarabu yetu, waimbe Bongo Flava yao. Wanatuharibia sisi, tunakuja kuonekana sijui wajomba sijui vipi na wao, kwa sababu huko kila siku mwisho wa siku sikufichi boy, sikufichi po siku watakuja kushangaa wanatiana masingi. Ah, waimba taarabu kwenye Bongo Flava. Watakuja kutiana masingi. Serious nakwambia. Bora hata mambo yao yafanye kina Zuchu, kina Nandy, kina Sarafina, kina Ruby, lakini mambo yao wanafanya wenzangu mimi kina Amigo. She, msiba huu. Kwa hiyo wana haki ya kuzungumza hivyo, kusema kwamba haja kuzungumzia kwenye taarabu kwa sababu wao wenyewe wanajishtukia wanaimba sana taarabu.
Oh.
Bongo Flava wao washaisahau, sasa wamekuja kwetu kwenye taarabu. Yaani sisi tutafaidi nini? Au si kwa sababu rais kasema anaupenda muziki? Sijui vipi, yani unaona tunafaidi. Huwezi kuushusha mtu ukataka wewe ndio uwe hivi. Hiyo ngumu. Tanzania ya sasa inataka kila mtu awe sawa. Kila mtu afike kwenye nafasi yake. Tukifanya tumefanya kwa ajili ya nchi. Sifanye kwa ajili si ndio nitapata riski kwa ajili ya watoto wangu. Lakini ikienda Prince Amigo kachia jiwe jipya linapigwa Nairobi, nimeisikia. Tanzania imepepea kule. Diamond kaachia ngoma fulani labda fresh inasikika Nigeria, ngoma imepenya Tanzania hiyo. Sio Harmonize kaachia goma linasikika Canada, amepenya. Alikiba si kafanya hivi, Nandy kafanya hivi, imepenya. Tanzania tunapeperusha bendera hii ya Tanzania. Wewe kama sio Mtanzania nenda kwenu. Lakini usiushushe hadhi mziki wa Kitanzania wa aina yoyote. Ndio MC Baraka azungumza, kaposti kitu anakwambia, wakubwa gombaneni huko. Lakini tunashangaa tu mnataja miziki fulani, miziki fulani, singeli hatujaisikia. Serious. Kwa nini wewe una focus na vitu, kutaka kushusha vitu, kudhalilishana, kutaka kuongeana, kutukanana, wakati kuna miziki mingine huku mnawasahau watoto wa watu maskini na Mungu, na ndio mnawatumia sana. Ushanifahamu sijui? Kwa hiyo wao wanashindwa kuwaza sana. Yaani ile mihemko inapa pale kwa pale, lakini naamini wakikaa wenyewe wanajiuliza. Wao wanaona kama comedy wanaifanya hivi, kupost hivi, kupost hivi, lakini kiufupi tunajiharibia wenyewe, hata kwa kwenye serikali yetu tunajiharibia, kwa sababu watoto tunakumbe hao watoto wanacheza tu. Yeah.
Bwana noma sana. Lakini vipengele vya muziki pia watu wanasema kuna watu ambao wamekwepana pale, yani kama wamekwepesha kwepesha, hataki kushindanisha watu ambao wana uwezo kuanzia kwenye Bongo Flava mpaka vipengele vyote dance na vitu kama hivyo. Hiyo umeonaje wewe upande wako?
Imekaa vibaya kwa sababu ukiangalia chemistry ya Bongo Flava na WCB vina uwiano. Unajua ukiangalia Bongo Flava na WCB vina uwiano. Huwezi kuandaa tuzo alafu WCB wasiwepo. Sawa, Diamond labda tuseme hayupo, lakini basi Mbosso awepo, Rayvanny awepo, Zuchu awepo, Lava Lava awepo, Queen Darleen awepo. Basi iwe hivyo. Sasa nifahamu. Haya, wewe unaandaa tuzo hizi, Stamina hayupo kwenye nyimbo bora kama nyimbo Baba. Kuna nyimbo bora ya hip hop ambayo imehit sana mwaka jana, sijui mwaka jana eh? Mwaka jana kitu kama hicho, kama ile Baba na Professor J na yule jamaa mwingine. Kuna nyimbo ile kuna nyimbo ambayo ilisimama sana imeandikwa kama ile, lakini haipo. Sasa sijaelewa hizi tuzo, yani zimekuja, unajua yani zimekaa mikanganyiko mikanganyiko, yani huyu mwenye mwanamke kaekwa kwenye kundi la wanaume, si mkongwe kaekwa kwenye kundi la upcoming artist. Hizi tuzo kikweli haziko sawa, zifutwe tu. Wajipange, wajiandae, wasanii waambiwe, yani tangazwe. Sasa wasanii jamani, tunaomba sasa tuzo zitakuwa mwakani au zitakuwa mwezi fulani. Jiandaeni, tunataka kazi mpya. Safi. Lakini sio hivi kurupu, hizi tuzo wamekurupuka. Yaani wamekurupuka, yani zipo kisengele nyuma. Yaani ziko hivi shagala bagala, ni ziko hivi vurugu vurugu. Unajua shehe, mimi kila nikiangalia zile categories, sana angalia, unajua mimi kuna mtu ndo alinitumia message, oya hebu angalia hiyo. Nikaangalia afu nikacheka sana kwenye kipengele changu cha taarabu. Nikacheka. Afu baadaye nikaja kusononeka afu nikahuzunika sana, nikasema da, kweli nimeamini mimi nina kitu cha ziada sana kuwazidi watu wengi. Kwa sababu kama hujawekwa sehemu, ina maana kuna watu wanakuhofia, wanakuogopa. Nikasema baridi, nashuka sasa chini. Da, iseli ni uma roho sana. Kasema ina maana hapa Chaz Baba, hapa takiwa ipo Kalala Junior, Papi Kocha, kuna Christian Bella, kuna kina Jose Mara, Alidi Chokola. Inakuwaje hapa hivi?
Unawekaje hivi, unamwekaje Muumini Mwinjuma, unamwekaje na Chaz Baba, afu kuna Edo Sanga, alafu kuna Melody Mbassa na kuna sijui nani, sijui Ambrose, kitu gani, unawekaje hivyo? Kwenye Bongo Flava huko ndo matipwili kabisa. Yaani vurugu vurugu kueleweki. She, wajipange hizi tuzo, wanatakiwa watulie, watulie sana. Yaani wasitufanyie hivyo, wanatuvunja sisi moyo wengine ambao tuna push sana game yetu. Yaani sana yetu tunapambana nayo noma. Sasa hii ikifikia tu yani watuonee sisi huruma yani, hata kama ndio huko kwenye hizo kibendeti zao kuna watu wanatuchukia, wao nao waangalie. Sio mtu ana chuki tu zake afu wewe unataka, unajua uwe na chuki alafu wewe hao watu wanaopa huyo mtu anayekupandikizieni chuki kwa huyo mtu, mwangalie na huyo mtu na yeye wanakompea kitu gani? Alafu mimi bwana haina noma, lakini wacha tupambanie game yetu, wacha tufanye kwa ajili ya kizazi chetu.
Haina noma mzee.
Bendera ya pamoja basi, naamini Tanzania si tunamwakilisha Mama Samia, tunamshika mikono, tunataka tupite naye njia kwa njia, tuhakikishe kwamba mama yetu apate shida, asumbuliwi na kitu chochote. Jue mama ndo alipata uchungu leba. Mama ndo anajua maumivu ya tumbo pindi alipokuwa kule mpaka mwana akamzaa. Kwa hiyo watoto tunataka tumshike mama, tuyapoze maumivu. Lakini sasa watoto hawa tunataka kusababisha mama tena aanze kuwaza, kwa nini niliwazaa hawa watoto? Unajua, kwa hiyo tunataka tumpe faraja mama, alhamdulillah nimezaa hiki kizazi kina faida kwangu. So hatutaki kumdiscourage mama tukamvunja moyo kistaili hiyo. Tusimame, tuhakikishe kwamba bendera tunaipeperusha kwa pamoja, tuache chuki, tusonge tu. Mziki ndo huu, riski ndo ile ile. Kwanza riski yenyewe ya mziki ishapotea, unajua kama utaichunguza vizuri. Yaani watu wanapata kwenye hizi digital platforms. Na wajanja wajanja ndo hao wanapata kwenye show zao. Ukiangalia wanaopata pata sana ndo wakina Amu, kina kwa Makonde, kina nani Simba, kina Alisale Kibadensi, na kina watoto akina Nandi Nandi Zuchu, akina Rayvanny Boy. Sasa hivi naona anapokwenda kwenda ndo wajanja wajanja wanapiga mishindo. Hao wengine sisi tunakaa kwenye maukumbi fresh, mtu analipa zake, anachukua bia zake mbili ndo anaingia na kuja kumwangalia fulani. Bro, tupendane tu. Mambo mengine hayana msingi wote. Chuki hizi wakati wote tunakutana, wewe unapiga open na mimi napiga open, tunalipwa na mwenye ukumbi. Alafu bado unaniwekea hivi. Shoe. Hapana, kesho Mungu ana sababu zake. Muangalie na Mungu naye alikumba kwa sababu zipi. So leo tu mwanadamu mwenzio unamwekea hivi kwenye vitu vya kipuuzi. Mimi naita ni upuuzi tu. Sababu ni vitu vya kipuuzi. Mimi hata nikifa mziki au niziki. Mziki mimi uniziki, itakao nizika ni amali yangu njema. Mimi mtoto wa Kiislamu unajua eh? Abubakar Sudi Rashid Abdullah Suleiman, mtoto Mwanamisa Sumani bin Tolat. Itakao nizika ni amali yangu njema, sizikwe na kinanda wala gita. Mimi nitazikwa na amali yangu njema, ibada kwa muda wote kumkumbuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumtaja Allah kwa mazuri ndio kitakachonizika, sio muziki. Basi hata muziki wenyewe basi hata tujiongeze. Tunafanya vitu vya laana laana, lakini bado mumo tunaikiana chuki. Hakuna tunachokipata. Arabi watu wenyewe kama alivyosema Steve Nyerere, wanamuziki wa taarabu waangalieni, wako hoi, wamechoka. Lakini akasema sio amechoka kama wanapenda, hawana njia na madaraja ya kupita. Yuko fact sana yule mwamba. So that's why mimi nikiambiwa Steve Nyerere mzungumzaji wangu, mimi nasema baridi afu safi tu kwa 100% mimi napitisha. Mwamba alizungumza hiyo kauli mpaka chozi lilinitoka, nikasema this boy ana kitu huyu. She, yani Steve alizungumza hicho kitu na ukweli. Ukiangalia wanamuziki wa taarabu wengi wamechoka. She noma. Boy, njooni huku makwetu mtatuona. So hivi tuna watu tuna taa vile tande woya she, hakuna kitu. Yaani ni hivi ndo vile kujiongeza safi, ndo sisi wajanja, kwa sababu Wazalamu hatushindi kwenye jiji letu. Kujibrand, kujiongeza safi na salama, yani hatushindi sisi. She, tupendane tu, hizi chuki, hizi miziki, hizi mavitu vingine ni yanapita tu. Kesho kwa Mungu wala uulize ulikuwa unaimba nini. Ndo kwanza anza kutafuta malungu na butuliwa. Kitakachoulizwa kule ulifanya nini kwa Allah wako Subhanahu wa Ta'ala. Tuache hizo chuki. Mimi natamani kuacha hata muziki niimbe kaswida. Au unasema?
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.